Jina langu naitwa Ines Samuel. Mimi ni mwenyekiti wa maandalizi siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3 kwa hapa Karagwe, wilaya ya Karagwe. Tunamshukuru Mungu tumeanza maandalizi tangu mwezi wa kwanza na sasa tunaelekea kileleni, maana zimebaki siku chache tu kufika tarehe 8 ni ambapo ni Ijumaa hii ya wiki hii. Tupo tunaendelea vizuri, ambapo kwa mwaka huu tumetamani kufanya kitu cha tofauti katika maadhimisho yetu. Tuna sawa, tunakula, tunakunywa, tumevaa, tuna sare yetu, lakini pia tunatamani sana kwa siku hiyo tuweze kufanya kitu cha tofauti hasa katika kuwasaidia wahitaji. Ndiyo, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kutoa madawati kadhaa kwa kadri uwezeshaji ulivyokuwa, kwa kadri tutakavyopata basi tutatoa madawati kwa shule ambazo zimeainishwa, na hasa kwa shule ya Nyakanga ile ambayo ina watoto wenye ulemavu. Ndio tutatoa madawati, na madawati hayo tutaweka nembo ya siku ya wanawake, kwa sababu tumehamasisha wadau mbalimbali pamoja na wanawake wenyewe ili kuweza kutoa kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kutengeneza madawati. Lakini pia katika hicho kiasi tutakachopata tutatoa vitu kwa wahitaji, kwa wanafunzi ambao wana mahitaji. Mfano kuna shule yetu ya Kitengule kuna watoto ambao wana mahitaji maalum, basi tutaweza kutoa vitu ambavyo vitawezekana. Kwa hiyo tunatamani sana hata kwa wadau ambao labda tumewaomba mchango au hatujawaomba, lakini wanaweza angalau kutengeneza dawati moja hata baada ya maadhimisho, kutengeneza dawati moja au mawili, mtu binafsi, familia, taasisi. Basi tunawakaribisha sana sana sana. Tunawakaribisha sana waweze kuungana nasi katika hilo, kwa sababu katika zama za sasa unakuta kwamba mtoto anakaa chini, kwa kweli sio sawa. Inawezekana wewe mtoto wako una mudu kumpeleka katika shule za private, lakini tukumbuke kwamba kuna familia ambazo ziko duni, lakini pia kuna shule ambazo hazina madawati na wale watoto wanasoma kule. Kwa hiyo tunatamani sana tuweze kuwagusa kwa hilo, kwa hasa kwa mwaka huu. Na kwa hiyo tunaomba sana kwa yeyote ambaye anaweza kutoa chochote. Na ndio maana wakina mama wameweza kutoa, mfano wa wanakamati tumeanza na shilingi 20,000 tumetoa, lakini mama wengine wameanza na 20,000, wanakamati samani tumeanza na 30,000. Alafu wakina mama wengine wameanza na 20,000. Lakini mama hafungwi kwa kiasi chochote alichonacho. Na hicho naomba tu niseme kwamba hicho sio kiingilio. Kwa sababu wengi wamesema mimi sitaweza kuja kwa sababu sina shilingi 20,000. 20,000 sio kiingilio. 20,000 ni uwezeshaji tu kwa ajili ya kupata vitu, kwa ajili ya kutoa siku hiyo, na hasa kwa ajili ya madawati. Kwa hiyo mama, ukikosa kabisa hata shilingi moja, ukakosa sare, naomba uje. Kwa sababu siku hiyo tumeandaa watu mbalimbali watoa mada, wakiwepo watu wa benki, benki zote, ikiwemo benki ya wanawake Kawosa SACCOS. Lakini pia kuna watu wenzetu wa Kahama Fresh watafundisha mambo mbalimbali, wenzetu wa Cadres tutapata mbinu mbalimbali jinsi gani ya kupata mitaji, lakini pia jinsi gani hata hiyo mitaji sasa jinsi gani ya kuweza kuitumia, jinsi gani ya kupata mikopo. Lakini tunaambiwa kuna wenzetu mfano wa Kahama Fresh wanatoa ng'ombe, wanakopesha ng'ombe na unalipa maziwa. Lakini kuna wenzetu wa CRDB wana vifurushi mbalimbali vya mikopo ambayo haina riba, na wenzetu wa NMB, TCB na Kawosa pia. Kwa hiyo tunaomba watu wafike, wakina mama tufike kwa wingi, lakini sio kina mama tu, tunakaribisha watu wote, hata kama ni wakina baba, vijana wakaribie sana. Lakini siku hiyo kwa sababu ni maadhimisho ya siku ya wanawake, tunaomba mwanamke yeyote ufike, haijalishi una sare, haijalishi hauna, haijalishi hauna chochote cha kutoa, hamna shida. Tunakukaribisha ili kwamba uweze kupata hicho ambacho unatakiwa kupata ili kiweze kutukwamua katika maisha. Kwa sababu mfano kauli mbiu inasema kwamba wekeza kwa mwanamke ili kuweza kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa hiyo sasa ninaamini na tumeshaona tangu kipindi cha nyuma, tangu maadhimisho haya yameanza, kila mwaka panakuwa na hatua fulani, uelewa kwa kina mama unaongezeka. Kwa hiyo naamini hata tutakayofundishwa kwa sasa uelewa utapanuka zaidi, na tutafanya kitu, tutaweza kuwekeza. Tukiwekeza tunaweza kusaidia familia zetu, tukasaidia waume zetu kuliko kubaki kuwabeza na nini. Tutasaidia waume zetu, tutasaidia familia, watoto tutawapeleka shule na kuweza kuendeleza maisha yetu kwa ujumla. Lakini pia tunaomba kwa wale ndugu zetu wote ambayo labda hauna pesa yoyote au unayo lakini una vitu ambavyo huvitumii. Kuna mwingine unakuta labda ana nguo, ana viatu, una chakula ambacho unaona ni kingi unaweza kutoa kwa wahitaji, una sabuni, una daftari, una kalamu. Tunaomba sana sana sana, tunaomba sana uweze kutusaidia tuweze kupata vitu hivyo, na unaweza kupeleka ofisi ya maendeleo ya jamii.
Ama mwishoni nitataja namba zangu pia, mnaweza kutuambia kwamba hivyo vitu vipo wapi na tunaweza kuvifata. Kwa hiyo tunatamani siku hiyo iweze kufana, lakini tuweze kuweka alama. Na siku hiyo tarehe 8 mwezi wa tatu tutaanza maandamano kwa hapa Kayanga hapo stendi. Tutaanza maandamano saa 3 asubuhi kuelekea, tutapita humo mjini, tutakuwa na tarumbeta na tunatamani tuweze kuungana wakina mama wote, tusichelewe, tuweze kuungana siku hiyo na tuweze kufika pale Mjerumani Garden. Lakini ni wote jamani, tusiseme siku hiyo ni kwa wale waliochanga.